Wewe na huyo mmenifuata nini?
Ehe. Ana shida huyo.
Hivi kichachule, una akili wewe?
Kwa hapa kijijini hakuna mwingine yeyote wa kumuelewa mpaka mimi.
Sasa tulivyokubaliana kwamba tukishauza nyumba wanipa changu. Hapa masala haya tu uenda wapi? Na kushapea pesa yako ya nyumba nzima milioni sijui milioni.
Haya, ngoja nikupe hii pesa lipungue ile kelele.
Haya pi.
Sasa huyo wa kike huyo na yule uliyomuona jana ni mtu na ndugu yake.
Taire wambukwa washolila
Wapigwa hela, wapigwa hela. Sholila. Haya, twende.
kakizinkazi. Waalaikum salam.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Waalaikum salam.
Mhm.
Cheki kwanza zimo.
Mhm.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm.
Mhm.
Mhm.
Mbukwa.
Mhm.
Mm.
Mhm. Aha. Haya. Jambo zuri kwamba kunkuja muda tu utakao. Mtu nzima akiambiwa huambilika na huambua kidogo tu maneno na akafahamu. Sasa lile jambo letu leo ndo tunkuja litimiza.
Maleta mzigo.
Ehe. Ehe.
Umeleta mzigo wangu.
Ehe.
Nafurahi sana.
Chano leo tunkileta tunkuja kukabidhi mwenyewe. Matatizo na we hatutaki tena. Twataka huyu mtu utuachie awe nzima ende na pirika zake, na kama tulivyoaidiana hutokuja tena, basi ndo utokomee huko jongomeo.
Kwenye maisha lazima kuwa nao UUNGWANA. Ishi na watu vizuri, usigombane, huo ndio UUNGWANA.
Tena. Kwa mama kunifuatilia hadi huku.
Awe nzima kama chuma.
Awe nzima. Maana hapa nimemtizama kwenye darumini yangu, hapa nimemtizama kila ninapompima na paona sawa.
Mtizame tena.
Sasa hivi humu najua humo kichwani. Nikitizama kifuani hapa namuona apuma.
Ndio.
Lakini nashangaa tumboni humu hamna kitu, tumboni mvimba.
Kwenye mashine yetu.
Na huku kwenye exhaust ya Italy pia huko naeka huko mtu nzima kanshuka hafanyi kazi. Kwa hiyo nataka vyote hivyo viwe vyafanya kazi.
Haya, sasa sikiliza mlimwengu, sikiliza mlimwengu vizuri.
Mhm. Aha.
Mkishanipa mambo yangu,
Mhm.
akili zitatengemaa,
Mhm.
akili
Zitatindima.
Tatindima.
zitatengemaa.
Mhm.
Tumbo hizi mutatoa madude humu na madude humu ndani ya tumbo.
Mhm. Machaka mabadaga ni chaka cha
Masheshevule yamo mutachopoa, utachopoa.
yale ya pwani.
Japani.
Haya, he. Mhm.
Haya, na umcheteo utanyanyuka vizuri, utafanya kazi.
Mhm. Haya, tawire, tawire.
Wananchi.
Sina wasiwasi.
Tawire. Haya.
Sasa nipe mambo yangu, nipe.
Haya. Wataka tukukabidhi kwa vipi? Tukukabidhishe kamba, tukukabidhishe kikauli, tukukabidhishe hivi ukiwa vigusa.
Mtakaponipa hawa 40, kuna wasiwasi?
Mhm. Mhm. Haya.
Hakuna wasiwasi, lakini masharti yangu, bao wangu,
Kwa tulokuba, aha. Mhm. Mhm.
mwende kule Kizingo mkawafunge kando kando ya bahari.
Mhm. Tuwapeleke wapi?
Kizingo.
Sasa basi,
Basi mboti mbovu hadi tusipeleke kizingo.
sikiliza, kama ilikuwa ni hivyo ilikuwa tuambie tu tuzungumze na wakojani wakulete ndoo za madaga tukuweke pale. Ingekuwa jambo rahisi. Ah!
Basi.
Si makubaliano haya,
Madaga atonge nje tele tungekuwekea ndoo tele pale.
makubaliano. Nisikilize ninachosema, cheti tufahamia.
Mhm.
Mkifanya masihara, mimi nitaondoka, nitawachia mzoga wenu na kesho haamki.
Ushakufa.
Mhm. Basi
Hivyo tufanye tawire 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 mbukwa sholila.
Ndio, ndio. Sasa mimi nazungumza hivi, nyinyi mnazungumza hivi.
Mhm. Haya, hivyo utakavyo twende.
Twende vota kavo.
Munichukulie bao wangu, mukaweke Kizingo na mikanda usiku mwenyewe na watu wangu na kwenda kuchukua.
Mhm. Twende nao Kizingo. Tukafunge na mikanda. Haya, tayari. Mhm. Haya, si tatizo.
Mambo
Oh.
vipi? Mbona kama mkale?
Kwa hapa nimetiwa ndimu sasa. Au nawasha?
Hapana, unajua mimi nimekuja tena, maana sitochoka, nahitaji kuongea na wewe.
Hemnechi, ninapeleka zangu.
Subiri.
Haya, nawe binadamu. Acha nikusikilize. Haya, ongea.
Sawa. Kwanza nishukuru kwa kunisikiliza, lakini mimi nimekuja hapa kuongea na wewe kitu kimoja. Mimi siku zote nakuja hapa kisimani na kuona na kuvizia, lakini leo ndo nimeona nikufuata. Kwa kweli mimi ndio hivyo, nimekukubali, yaani fahamu, na moyo wangu mimi nafikiri hautokuwa sawa sasa kama hoja na fahamu, kwa sababu kwanza wewe ukijiangalia mzuri, mrembo, mimi sijali ulivyo na ufupi wako, mimi ndo nimekupenda hivyo hivyo, nakupenda.
Shamaliza.
Sasa nishamaliza nini wakati ndo nipo na kuelezea hapa sasa nishamaliza nini? Sijamaliza hapa. Mimi ndo kwanza nataka nianze.
Sawa eh?
Haya.
Hamna wasiwasi eh?
Ah, hakuna.
Mkiamka kesho mtu wenu yuko vizuri eh?
Eh.
Tumbwagizi mtatoa macheteo mwa na akili zitakuwa timamu eh?
Eh. Aha.
Na huu mcheteo utafanyika kazi eh?
Mhm. Haya, eh.
Kama ilivyokuwa mwanzo eh?
Haya, sawa.
Eh?
Mhm.
Msiwe na wasiwasi eh?
Haya, hamna tatizo. Hamna tatizo.
Haya basi, kwa hiyo kuna zaidi
Ah, hamna.
Hamuna, hamuna.
Sijui kwa huyu.
kwa Kuanzia leo mimi naondoka na kichwa, mtamwona mtu wenu yuko vizuri eh?
Haya, usije ukaja ukageuza kibao kushachukua wale halafu ukarudi.
Ah ah.
Jongomeo kujua na kupeleka mie na kupeleka, ngoja nikuonyeshe labda.
Na nini?
Unaona?
Nini?
Na kupeleka humu.
Nini?
Tulia, tulia.
Nini?
Na kupeleka jongomeo na kutia humu. Na hapa hutoki huu mjiti hivi unavyouona.
Ah!
Huu waitwa mkaburi.
Mkaburi eh?
Humu na kuzika, na kila unavotia watu humu, unavotia viumbe kama nyie, basi ndo unavyozidi kunawiri huu.
Mkaburi. Haya sasa. Labda walimwengu mugeuke nyie eh? Mimi sina kwenda kimbele na nikarudi na kinyuma eh?
Haya.
Mkishanipelekea ng'ombe wangu bao wangu, mimi hapo hakuna tatizo. Mtamuona mtu wenu yuko vizuri eh? Msiwe na wasiwasi eh? Kuanzia leo naondosha mikono yangu mimi eh?
Haya, haya. Haya, haya.
Haya, kwa herini eh, walimwengu eh?
Haya, haya. Walilao waganga we, walilao waganga, walilao waganga we, walilao waganga, jerango na kubanda we, walilao waganga, walilao waganga we, walilao waganga, walilao waganga we, walilao waganga we, jerango na kubanda, walilao waganga. Ha? Ni mpumbavu kaka wangu. Mjinga.
Mimi kwa kweli sasa mimi nataka kuwa nawe. Nakupenda.
Niache.
Subiri, subiri. Sasa unaenda wapi? Kwani nishamaliza mimi? Mimi nataka unielewe sasa nini namaanisha.
Hebu acha niondoke.
Ah, subiri sasa, unaenda wapi? Hebu ngoja subiri. Sasa mimi nimekuja, wewe unashindwa kunielewa. Ha? Nimekaa nimekueleza ukweli kama nakupenda, wewe unashindwa kunielewa.
Sasa nikuelewe nini? Unanichelewesha bwana.
Ngoja sawa. Subiri, subiri. Sasa unaondokaje wakati haujanijibu?
Kwa hapa tumekuja kuulizana maswali na majibu au tuko bungeni?
Hamna, sio hivyo, lakini hata unijibu basi.
Umenisimamisha, umejielezea shida zako. Nimekuelewa, acha niondoke.
Sasa mambo gani haya? Ah, sema fresh. Kesho mapema nipo tena hapa. Mapema. Mapema asubuhi mapema nipo namvizia tena. Mpaka nilijue moja.
La. Oh. Ndo nipo njiani hapa nakuja. Hebu nifahamishe vizuri maana huko mimi sipajui, mimi mgeni hivyo. Haya, kwa hiyo nikikunja tu kona hapo mara. Haya sawa. Ndo nipo njiani hapa nakuja. Haya sawa. Sawa haya.
Ehe, ehe, ehe. Ah. Nakwambia ukipinda tu hapa mimi nipo.
Si nimekwambia sipajui mimi eh?
Upaje hivi nishakufahamisha.
Sawa leo.
Wa alaikum salaam, jambo.
Jambo.
Ah.
Hata kunikaribisha basi, mimi nakaa mwenyewe.
Ah. Kukaribisha bibi hapa pako hapa. Ha?
Kashapona kaka yangu.
Asijimwaga leo nini?
Kashapona kaka yangu. Kaka yangu kashapona.
Nakwambia hapa kwa mganga Nswaki hajashindwa na kitu tangu nzaliwe.
Nikia ndani huko.
Haya. Ile ndege huyo nayo ya juu kanaitengeza yeye.
Kweli mfundi sana huyu.
Ukisikia mtu asafiri kwa ungo, basi tiketi nampa 100 hapa.
Fanya tutange tena pasipoti za madau.
Haya. Shika. Nikia na hicho.
Haya.
Kaka yangu Magua kashapona.
Oh, tangu juzi kuna pata ngapi huko?
Umo wamo 7.
Hasanati kwa. Hasanati.
Yupo. Yupo Hasanati.
Shika kofi.
Yupo.
Nitafutie Hasanati uniletee.
Bado mmoja.
Angalia huko.
Unitafutie Hasanati uniletee.
Yupo Hasanati yupo. Yupo. Hebu kauegemee kidogo.
Rangi vipi?
Fresh kama sio fresh.
Kwa nini?
Mimi natafutana. Yaani sielewi kabisa.
Uelewi kitu gani sasa?
Kuna kitu mimi kinanisumbua kichwa changu. Yaani kinanizingua. Yaani kinanitia matafrani.
Kitu gani sasa uongee?
Nipe fegi.
Au na zako. Au ndio ushavurugwa?
Acha kuzingua basi, nipe.
Cha rangi sasa unazingua.
Sasa kwani lazima unipe kibiriti, si unipe tu hiyo hapo nichome.
Achana nayo bana.
Nipe basi, nipe kibiriti. Nipe bana.
Alafu leo mwanangu unaonekana mnyonge, chibui, nini? Shida nini zaidi yani? Hebu niambie.
Unajua Bigi, kuna kitu kinanitibua sana akili yangu, yaani kinaniumiza kichwa sana. Mimi kuna demu nimemkubali.
Ah. Yaani kuna demu ile wewe ndio umemkubali wewe. Tangu lini? Cha rangi na mapenzi. Ah.
Watoka mbali.
Mimi nakuleta hapa. Mganga Swaki huo.
Mpumbavu. Hasanati yuko wapi?
Hasanati yupo.
Hasanati.
Yupo.
Hasanati mke wangu mimi nampenda.
Ngoja tuondoke, yupo Hasanati.
Nitafutie Hasanati aje nyumbani.
Wampenda lakini ndo atakaye kuua. Wampenda lakini ndo atakaye kuua.
Haniui mie yule mke wangu.
Ha?
Mke wangu mie yule haniui.
Wake wengine si wake. Ni nkekewa. Wake wengine si wake, ni nkekewa.
Haujua nkekewa?
Unajua nkekewa?
Sasa mkeke yule.
Haya, basi itakuwa ni nyambo nyambo.
Mke wangu yule Hasanati.
Eha. Mimi shughuli yangu ishakwisha.
Basi haya fundi, hapana tatizo.
Hapana tatizo.
Sasa tatizo halikosekani.
Kuna tatizo gani tena fundi?
Kushasahau?
Usijali fundi.
Ha?
Usijali.
Ha?
Basi nishafahamu, usijali. Haya.
Lete habari na masimu mingi wanichanganya hasa.
Nikuchanganye tu kwa sababu bwana wewe mimi sikuelewi mpaka sasa hivi.
Haunielewi vipi Hadija?
Kila siku nakwambia njoo nyumbani tufanye haya mambo yaishe, lakini wewe unanizungusha tu.
Kuna Hadija, mimi nakwambia vipi? Chakwambia mimi nitakuja, najipanga kwanza. Mbona hutaki nielewa?
Sio tatizo kujipanga vo. Tatizo wewe mwenyewe unajua katika nafsi yangu sasa upo wewe.
Ushafahamu? Na kule mpaka sasa hivi unajua kabisa kama mahari tayari watu washatoa.
Ha?
Hani? Watu washatoa mpaka mahari. Wewe unategemea nini? Nitakuacha kwenye hali gani wewe? Ha? Nitakuacha kwenye hali gani? Yaani mimi napambania nisiolewe kwa sababu yako wewe.
Sasa Hadija, wewe unataka nifanye vipi mie?
Ufanye vipi tena? Hujui cha kufanya?
Kwa mimi sina moyo, sio?
Ah, mimi sijazungumzia moyo mwanangu.
Sawa. Lakini kila mtu kaumbwa na nafsi na moyo. Umenifahamu? Nafsi inatamani lakini moyo unapenda.
Kwa leo ndo najuae. Inaonekana umezama mazima yani ile umechopea kabisa yani. Kama mbuzi ile ndo kapiga miguu chini ile hataki kungoka tena mwanangu.
Nimejikuta tu mimi yani mwanamke anampenda. Nimejikuta yani bila yani nimejikuta nimempenda sijui chanzo nini yani ndio hivyo kiukweli. Na nimemfuata akanitolea nje sasa.
Ajabu unaponielezea unajua mwanangu. Sema kweli mwanangu. Nafsi na moyo unapenda pia lakini da na yenyewe mwanangu ndio hivyo hivyo. Memind sister yako mmoja pale.
Oya, hebu nisikilize. Mimi habari za kuingilia kwenye nini ya home mimi ndo sipendi.
Sasa una mind kitu gani mwanangu? Ile siku kati juzi kati ile tunapita pale, si unamjua ile mwenye kizumari ile tunapita pale nje aliyekaa pale. Mambo mtoto mzuri.
Oh.
Unaitwa nani?
Wewe kumzoea Rohani sasa hivi unataka kunizoea na mimi au sio?
Kwani kuna ubaya kumzoea Rohan na wewe? Hakuna ubaya kukuzoea wewe na Rohan. Karibu Bungo. Ah, asante sana kwa kunichumu. Sura yako tamu. Kayayusha mwanangu. Ila nikasema ile fresh hamna noma.
Unataka kuja nyumbani hutaki. Unanitaka hunitaki.
Nakutaka sikutaki kwa
Sasa kwa nini huje nyumbani?
Hadija najipanga. Wajua Hadija ndoa haitaki kuropuka tu hivi hivi. Hame hata nije huko kwenu. Najafanya vipi? Sina chochote. Mbona hutaki nivumilia wewe?
Kuvumilia nishakuvumilia, lakini mimi nataka swala hilo moja tu. Unakuja nyumbani au huji? Nataka kujua hilo tu.
Mimi nitakuja.
Lini?
Swala la lini mimi sijui lini. Kwa sababu ndio nishakwambia nisubiria Hadija. Mbona hivi? Au kuna mtu kashaikutia vijiti vya sikio wewe?
Hamna hata mtu alonitia vijiti vya masikio, lakini tu mimi nataka uje nyumbani maswala yaishe. Lakini habari ya kuitana vichochoroni mimi siyataki.
Kwa sababu ili jambo lilikuwa tushapanga tushamaliza. Lakini nashangaa sasa hivi kulivalia njuga.
Wewe sio kama hujui situation ya nyumbani. Sasa hivi kuna maswala kibao nyumbani. Nimekupigia simu, si nimekuelezea kila kitu? Afu ukiniambia habari hunielewi, unaniambia vipi?
Mimi nataka hata kesho nije kwenu. Lakini ukiangalia hali yangu ya maisha bado.
Sasa sikiliza, kama bado ama vipi, mimi napambana kwa sababu yako wewe. Wewe fanya maarifa yako yoyote uje nyumbani. Yaani hapo ulipo nyumbani hupajui, wazazi wangu huwajui, unategemea nini? Mimi nataka uje nyumbani. Unataka nataka nini?
Uje nyumbani.
Ikapita kama siku mbili tatu hivi nimepoteza nini? Si unakumbuka siku ulioniambia unaingia zako town mwanangu? Mimi nikachomoka huko mwanangu nikaja zangu kwenu mwanangu. Mambo. Poa. Za tangu juzi.
Msuri.
Mbona umeninunia hivyo tena?
Kawaida.
Kawaida yako kununa. Hujui kama ukinuna unapendeza.
Nishazoea ni wanaume.
Tuna nini? Paulo umetuzoea.
Sema shida yako.
Shida yangu mimi wewe. Umetoka kote kwa umekuja kufuata wewe tu.
Ndio ushaniona hapa.
Haya, okay poa. Mimi nimekuona umependeza nini, mtoto mzuri. Huna baya, umepozi nyumbani. Mimi kwanza nimekuelewa jinsi ulivyojipropia hivyo mwenyewe nini.
Ndio pa kuongea bwana, tusipotezeane muda.
Sio usinipayukie masauti kama hivyo. So unaelewa mtoto mdogo tu au mtoto mzuri nini, utulie.
Kwani wewe bwanangu? Hata nikujibu.
Sio mimi sio bwana wako. Sio bwana wako, lakini ikiwezekana nitakuwa bwana wako.
La! Mungu msamehe. Unajiona vizuri wewe ulivyo? Yaani huna hadhi hata kwa mwanamume wangu.
Kwamba mweusi ama? Kwa sababu zipi?
Mimi sitaki watoto wadogo. Sharobaro kama wewe nikupeleke wapi? Kutafuta kusema mpaka na kuku kwa njiani.
Kutafuta kusemwa mpaka na kuku. Kwani wewe ukiwa na mimi ndio utaonekana wewe mkubwa ama vipi? Kwa udogo gani niliokuwa nao?
Kwanza jua mipaka yako. Jua unaongea na nani. Msio mnavuta bangi huko na rohani wako, alafu ukaja hapa ukanitolea maneno unajisikia mwenyewe, ni kama unaongea na msela wako hapa, sijui wewe.
Basi fanya imeisha hiyo. Mimi nimekuja na shida moja tu. Unajua sitaki kuzunguka sana, sababu nikizunguka sana itakuwa kama napoteza muda. Kwanza mtoto mzuri, unaona? Una sifa zote za kuwa na mimi. Unaona? Nikikuangalia juu mpaka chini, da. Ndio mwanamke yule yule ambaye mimi namuhitaji. Kwa hiyo sasa mimi sitaki kuzunguka sana, mimi nimekuelewa. Unaniambiaje?
Watoto wa siku hizi washavuta bangi zao, wanajiona mko sawa sawa. Unajua kama mimi nina mume na nampenda sana mume wangu kuliko kitu chochote hapa duniani, na yeye ananipenda. Kwa hiyo jua mipaka yako.
Una mume. Una mume. Mimi nakujueni nyewe wanawake hamuishi visababu sababu. Akija mwanaume kama hivyo sijui oh na mume na mwanaume na hivi. Wewe niambie tu. Kwa nini una kasoro? Mimi nina kasoro gani ya kusema kwamba mimi hukuwa na wewe au vipi?
Shamaliza?
Bado sijamaliza.
Endelea.
Unapokuwa mkali ndio unazidi kunikosha yani. Sio tunavonuna. Da. Mtoto mzuri wewe. Sasa kwa hiyo unaniambiaje? Mimi nimekuelewa. Kwa jinsi ulivyo. Mimi yule mshaji wangu cha rangi yule lazima nimpe hela nyingi. Kwa jinsi ulivyo mimi nimekumind. Tena nimekukubali sana. Mpaka kupoteza mambo yangu huko kuyaacha huko nini kuja kukufuata mtoto mzuri kama wewe hapa nini. Najua mmepoteza muda mingi sana na harakati yangu mingi yani mpaka kukufuata wewe.
Nilikutuma au? Sio mbea wako.
Haujanituma, haujanituma. Sio umbea, mwanaume haoi mbea. Kuwa mpole.
Naomba unyanyue hivyo vikwato vyako uondoke. Tena uondoke sasa hivi, tusiharibiane siku. Yaani sahau hasa kwa na wewe mie.
Unahisi nitakuharibia siku?
Ndio shaiharibu. Naomba uondoke.
Nitakutengenezea siku.
Sio ondoka.
Nisikilize, nisikilize bibi. Kwanza yule mimi sio sister wangu. Unifahamu? Alafu mimi mwenyewe home nishamtimua muda tu.
Mwanangu umeharisha mtoni hapo baba.
Tena hizo habari zako mimi sitaki kuzisikia. Tushaelewana?
Haya sawa. Mimi nitakuja.
So haya sawa, mimi nataka ufanye. Yaani ufanye haswa habari ya kuchekeana chekeana mimi siyataki. Unanitaka njoo nyumbani, sawa?
Kwa heri.
Mbona ondoka? Hadija.
Na jambo jengine kwamba kushawishiwa na mtu ambaye kuwa hawezi kujua shida na raha unazozipata kwenye ndoa yako.
Kwanza nikuulize, mtoto shai kurogwa wewe?
Yaani huyu mtoto mzuri. Yaani mtoto mtanashati kabisa sasa huyu.
Kumbe ninaogopa afu unajifanya tukae hakuna kinachoharibika. Kumbe muo.
Ah, mjomba mengine kine. Waniuliza hivyo kwani mimi mtoto wa kike?
Hujanifahamu?
Ah.
Sijakusudia kibiriti hicho ambacho umemaanisha wewe.
Ndio.
Unajua si wanawake tukoje? Mwanamke pindi anapokosea ni rahisi sana kuomba msamaha.
Kwenye maisha lazima kuwa